Idara ya Uhamiaji Zanzibar imewataka wadau wa utalii hasa tour operator kutumia mfumo mpya wa kuwapatia visa mtandaoni wageni wao ili kuondosha usumbufu kwa wageni, hasa kwa kukaa muda mrefu kusubiri visa, jambo ambalo kwa sasa linaonesha linawavutia watalii wengi zaidi kuwasili visiwani Zanzibar. Naibu Kamishna Uhamiaji Zanzibar, mkuu wa kitengo cha hati, visa na pasipoti, Idara ya Uhamiaji Zanzibar, Nasra Juma Mohamed, amesema wameamua kuwaita wadau hao na kuwapa elimu hiyo wakilenga kuimarisha huduma za kitalii na kuondosha usumbufu. Hivyo ni vyema wakatumia fursa hiyo kabla mgeni hajawasili nchini awe tayari ana visa yake, hali ambayo itaondosha usumbufu unaopatikana kwa sasa.
Ona kama sisi wadau wa mwanzo ambao tunadili na hawa wageni, tumeliona tatizo letu kubwa sasa hivi huwa mgeni anapofika akiwa hana visa, akachukulia visa airport on arrival. Kwa hiyo tuna discourage hiyo, tuna discourage kabisa, manake sasa hivi tuna katika wiki moja unaweza kuwa tunatoa visa on arrival zaidi ya 600. Ni nyingi. Tunataka hiyo iwe kama ni very rare, kesi iwe very rare. Na niseme katika mtambo huu wakati hii inawekwa online, sisi Zanzibar ndo tulionyesha kama tuna ugumu wa kupata visa online.
Ni wazi fursa hii itaiweka Zanzibar katika hali ya kimataifa zaidi kulingana na mahitaji ya sasa ya kisayansi na teknolojia, hasa katika kuvutia watalii nchini. Baadhi ya wadau wa utalii walioshiriki katika warsha hii wanaelezea umuhimu wa visa mtandaoni, jambo ambalo walichelewa kupata utaratibu wake.
Na uzoefu ni kwamba watu wengi wanapenda kuja kuomba visa on arrival kwa sababu ya time frame inayochukua kuapply visa mpaka ukapata majibu. Sina uhakika ya improvement ambayo iko sasa hivi, lakini wakati mwingine ilikuwa mtu mpaka anakuja, anasafiri, anakuja zake hapa, bado hajapata ile response, lakini nazungumzia experience ya nyuma.
Kama immigration wanaotoa visa au ruhusa au permit za wao wageni kuwepo hapa, wanafanya follow up ya kujua kwamba hawa wageni wameshaondoka nchini. Kwa mfano, mimi napigiwa simu wakati mwingine kutoka immigration kutaka kujua tu kwamba hawa wageni ambao umewaombea visa, je, wameshaondoka nchini au bado wapo? Na mimi nafanya follow up vizuri, kwa sababu najua wageni ambao nimewaombea mimi visa, ninachokifanya ni kuhakikisha nawafanyia mimi arrival, nawafanyia transfer na kuwapeleka katika hoteli ambazo nimewabukia, na siku ya kuondoka nahakikisha wameondoka, kwa sababu nawapeleka mimi airport, wanaondoka, najua kwamba hawapo.
Hili ni suala ambalo zito, na naamini mimi katika website ya uhamiaji tayari kuna nchi zinazoonekana, au kama haziko moja kwa moja kwenye hii website, basi hawa wadau wetu wawe wanazijua. Iko listi ambayo sisi kama mamlaka tumepatiwa na uhamiaji. Nadhani nashauri katika ambayo nachangia na wenzetu hawa wazijue hizi nchi, ili wageni wa zile nchi zinazotoka moja kwa moja wawe wanajua kama hii itahitaji refund visa.
Mkurugenzi wa masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Dr. Miraji Yakuti, amesema licha ya visa hiyo ila ni muhimu kwa taasisi za Kamisheni ya Utalii, Idara ya Uhamiaji na Mamlaka ya Wawekezaji zikawa na mawasiliano ya pamoja katika utambuzi juu ya wageni wanaoingia nchini, wawe wa matembezi ama wawekezaji.
Mfano tovuti yetu ya uhamiaji, unaiona kwamba taarifa kama za Zanzibar zinaweza zikakosekana zaidi, sababu hata ukiona pale chini kwenye important links unakuta uikuti ZIPA, uikuti Kamisheni ya Utalii website yake. Kwa hiyo hazijaungana. Kwa hiyo inawezekana kwamba ZIPA na taarifa muhimu zinazohusiana na uwekezaji au Kamisheni ya Utalii ambayo ana taarifa nzuri zinazohusiana na mgeni, lakini hazijakuwa link na ile platform ya uhamiaji. Kwa hiyo hili nahisi kwamba tungelifanyia kazi.
Warsha hiyo ya siku moja imelenga kutanua wigo kwa wadau wa utalii na kulikuza soko la utalii Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.